Naam, sura yako mbele yako ambayo inaonekana sio ya mtu mwingine, ni Mzee Kipepeo, mjumbe wa kamati ya wazee wa Young African. Tumekuja kupata angalau neno lake kuhusu mchezo wa jana ambao umeahirishwa. Kila mtu anavutia upande wake, huyu anasema mimi nina haki, huyu anasema mimi nina haki, lakini ikafika mbali zaidi wakisema wenyewe Young African hawatocheza mchezo mwingine wowote dhidi ya Simba raundi hii ya pili. Je, nataka nione maneno haya wazee wanayo, wana ile barua ilikuwa wameandika wao kwa kushirikiana. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari zako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu za somo
Somo tunakwenda nayo, alhamdulillah, jua kali huo, lakini ni uwezo wa Mungu, bado tunakwenda nayo. Cha kufanya tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie imani ili tuweze kuendelea nayo somo mpaka mwisho wake kama alivyotaka Mwenyezi Mungu.
kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. Jana jua limewapiga sana Benjamin Mkapa. Watani wamekimbia wakitoa barua usiku usiku kwamba hatutoshiriki mchezo dhidi ya Young African.
Cha kusikitisha ni hicho. Kwa upande wangu mimi nimesikitishwa na swala hilo kwa sababu wao wameandika barua kama malalamiko, lakini bahati mbaya wameshindwa kumjua wa kumlalamikia. Wa kumlalamikia ilikuwa sio Yanga, wa kumlalamikia ilikuwa TFF, kwa sababu wao ndio baba wa sport katika nchi yetu hii ya Tanzania. Halafu baba ndo angeuliza sababu ya malalamiko ya huyu mtoto ambaye ndo Simba, halafu akatoa sababu ya malalamiko yake, halafu wao wangechukua hatua sasa kuyafanyia kazi, ilikuwaje hata ikawa hivyo mpaka hawa vijana wa Simba wanalalamika juu ya jambo hili. Lakini Simba hawakufanya malalamiko, Simba wamekata judgment ya maamuzi. Maamuzi yao wamesema kwamba sisi hatutakwenda kupeleka timu uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Sasa katika hili kidogo likaleta mkanganyiko, nini tatizo? Tukisogea mbele wanalalamika na Yanga eti wamekataa kutupisha kwenda kufanya mazoezi ya mwisho humo uwanjani. Kanuni inasemaje? Kanuni inasema kwamba mchezaji wa mwisho mgeni ndio mwenye fursa ya kwenda kuchukua mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo husika haujafika muda wake. Isipokuwa mazoezi hayo yanatakiwa kwa mujibu wa sheria yaendane na muda wa mchezo. Kesho tutacheza saa 1:15. Simba anakwenda uwanjani kuchukua mazoezi ya mwisho saa 1:15 leo, siku moja kabla ya siku ya mchezo husika. Baada ya hayo, walipofika uwanjani walikuta geti limefungwa. Kwanza ingefanywa utaratibu hapo kumtafuta aliyefunga geti nani. Lakini bahati mzuri aliyefunga geti kajulikana kwamba ni kamati ile ya usalama. Wakati huo huo anasema meneja wa uwanja, usalama hawana makosa katika hilo, kwa sababu wao wanachoangalia ni usalama na geti kufunga ni wajibu wao. Walipokuja Simba, sisi hatuna habari kwa sababu hatukupewa taarifa na mtu yoyote ambaye anasema kwamba Simba ingekuja saa 1:15 kwa ajili ya mazoezi. Sasa kiusalama ilibidi tu close, tufunge lile geti, tukawa tumefunga. Lakini baada ya huku na kule na kutambulishana na nini, kilichofuata waliambiwa Simba ingieni ndani mkachukue mazoezi, lakini waende kama wachezaji, benchi la ufundi na kadhalika. Kulikuwa na gari nyingine na watu wengine ambao wasiojulikana na si katika wale wachezaji. Hapa ndipo walipokataa wale walinzi wa uwanja, wakasema kwamba hatuwezi tukawapisha, itabidi nyinyi gari lenu Simba nendeni mkafanye mazoezi, lakini gari hizi hazipiti.
Simba wakalazimisha lazima na gari zile ziende ndani. Sasa katika kulazimisha hizo gari ndipo ilipoanza kutokea purukushani, na pale kulikuwa na hawa makomando wa Yanga. Makomando wa Yanga si tatizo, kwa sababu kama ingekuwa wamekuja katika utaratibu unaohitajika na wao walikushaambiwa piteni ndani mwende mkachukue mazoezi, makomando walikuwa hawana tatizo, kwa sababu ile ilikuwa ni kisheria.
Ndio.
Isipokuwa baada ya kumaliza kwao mazoezi, uwanja wakati ule unarudi kwa wale wenyeji. Wenyeji na wao wana ulinzi wao pale katika mambo yao ya kimchezo, ingerudi mikononi mwao makomando tayari kwa kulinda.
Ndio.
Lakini Simba walilazimisha kitendo kile cha kulazimisha, na wale walinzi wa uwanja kuwakatalia wale makomando wakaona kumbe hawa si watu wazuri, ikabidi na wao watie nguvu juu ya hilo, ikabidi wasimame kuto kukubali yaende yale magari ambayo yaliyokuwa na hao watu wasiojulikana. Purukushani ilianzia pale, na Simba wakasema kwamba wasipoingia au lisipoingia gari hili, basi na sisi hatuko tayari kuingia. Basi kama hamko tayari, walichofanya wale wakageuza gari tayari wakaondoka. Walipoondoka ndo wakaenda kuandika barua, wanaiandikia TFF kwamba sisi tumenyimwa nafasi na Yanga kwenda kuchukua mazoezi.
Yanga.
TFF ikaipeleka taarifa hii bodi ya ligi. Bodi ya ligi ikaipelekea taarifa masaa 72. Masaa 72 wakakaa, lakini nao masaa 72, masaa 72 kisheria inatakiwa wakae baada ya mchezo kuchezwa. Yale yaliyotokea kwenye mchezo ndio wao wanayoyajadili. Lakini cha ajabu, hawa masaa 72 walikaa, mchezo haukuchezwa, na wakatoa judgment kwamba mpira umegailishwa baada ya kikao chao. Kilitustusha, tulistishwa juu ya jambo hilo. Sababu nini mpira mechi isichezwe? Sababu nini? Wakatoa sababu kwamba Simba wamelalamika juu ya jambo hilo, wamezuiliwa kuingia ndani. Kwa hiyo tumekaa tukaliangalia kwa haraka haraka, tumeamua kusitisha mchezo huo, lakini tutakaa katika kulichunguza jambo hili, baadaye tutalitolea ufafanuzi na kulipangia siku nyingine mpira huo uchezwe. Kitu ambacho cha kusikitisha, kumbuka walioanza kuandika barua ya kukataa kupeleka timu uwanjani kucheza ni Simba. Wanaialifu baraza la mashindano. Baraza la mashindano linakubali, maana baraza la mashindano wamepewa push na Simba kukataa kuleta timu uwanjani, na wao wamewasikiliza wakakubali bila ya kuangalia kuna nini.
Hawajasikiliza pande zote mbili.
Hawajasikiliza pande zote mbili. Sasa hili ni dhahiri shahiri, inaonyesha kwamba hawa viongozi wetu kwanza wanaipotezea sifa iliyokuwa mzuri Tanzania.
Ndio.
Pili, wanaegamia sehemu moja. Baada ya Simba kusema hatutopeleka timu uwanjani, na wao wakakubaliana na hiyo baada ya kupelekwa barua yao hiyo. Walichochunguza eti wamegundua kwamba Simba ndio waliokataliwa kuingia uwanjani. Sababu ya kukataa kuingia uwanjani, hawakutafuta nani aliyowakataza wasiingie uwanjani, hawakutafuta. Na laiti kama wangekuwa wametafuta sababu na nani aliyowakataza wasiingie uwanjani na kwa nini wasiingie, basi maamuzi yao yangekuwa mazuri Baada ya kupata taarifa vizuri, mimi nina imani maamuzi yangekuwa mazuri. Lakini wao wametoa kwa mihemko baada ya kupokea barua ya Simba na kuambiwa, lakini taarifa ilikwenda. Meneja wa uwanja alikushawaambia kwamba mimi sikuwa na taarifa na sikuletewa taarifa kwamba Simba itakuja kuchukua mazoezi hapa.
Ndio maana aligoma.
Na ndio maana ikampelekea yeye kugoma kuwapitisha wale. Sasa hapo nani atakayekuwa kama ni makosa, mwenye makosa nani? Kwa nini ahukumiwe Yanga wakati Yanga hana makosa, mwenye makosa aliyomkataza kumpitisha ndani? Lakini hii inaonekana ndio tunarudi kule kule. Kuna baadhi ya watu wanawatakia ushindi Simba wawe mabingwa. Ndio sababu tu, hakuna sababu nyingine. Na mimi leo ninakwambia haya maneno hapa. Si wamesema watapanga siku nyingine ya kuchezwa mchezo huu. Yanga wamesema hatutopeleka timu.
Ndio.
Mimi mmojawapo niko pamoja na viongozi wangu kutokupeleka timu uwanjani. Hatuoni sababu ya kupeleka timu uwanjani. Wakati mwaka juzi Simba wao hawa, mpira ulipangwa na una kanuni zake, mpira una sheria zake, mpira una taratibu zake. Mpira unapotaka kuongeza muda uliopangwa au kupunguza muda au siku, sheria inasema kwamba kanuni inatuambia siku moja kabla ya siku ya mchezo. Lakini ilipatikana taarifa ya kuhairisha mechi kuchezwa saa 11 na Simba ndo hawa hawa. Tukapokea barua tunaambiwa mechi haitochezwa saa 11, itachezwa saa 1. Tulishangaa wakati huo yamebakia masaa yasiyopungua kama sio matatu mawili kuingia katika mchezo saa 11. Sababu ni nini? Sababu ya msingi hatukuipata. Halafu mpira umesogezwa mbele kinyume na kanuni na taratibu. Tuligoma kupeleka timu uwanjani tukiwa na sababu ya msingi inayotuelekeza katika katiba, katika kanuni. Tukawa tunategemea kanuni itatubeba kwa mujibu wa kanuni. Wamevunja kanuni waliotusogezea muda wa kwenda kucheza mpira.
Ndio.
Walipoona wamegonga ukuta, kwa hilo tunayo haki ya kutokupeleka timu. Sisi tulipeleka timu yetu uwanjani muda tunaoujua uliopangwa official saa 11. Wakasema basi tutumie busara,
Walikuja kuwaomba.
tutumie hekima. Wakaja kutuomba tena, wakawatanguliza viongozi wakubwa wakubwa, wanajua kwamba hawa Yanga wakienda hawataweza kuruka. Wakatuletea watu kama hao.
Ndio.
Walipotuletea watu hao kibusara, na makosa yapo kwa wanadamu kiudhaifu. Wahenga wamesema kufanya kosa sio kosa, isipokuwa kurudia kosa.
Ndio.
Tulikubaliana nao siku walioipanga, tukaenda uwanjani tukacheza mpira na hatima yake tukawafunga goli moja. Mchezo ule ule, namna ile ile, sababu zisizokuwa na msingi ndo zile zile wanazitumia kwa mara nyingine tena kupitia hawa hawa TFF wenyewe.
TFF wanahusika katika hili.
Tena sio kidogo, wanahusika sana. Na tukiwaambia ukweli, TFF ndio viongozi wakuu wa soka nchini Tanzania. Tunawaheshimu, tunawathamini, lakini wao